Kukusaidia sio shida, sio issue kabisa, ila hii ni dharau Batuli. Huwezi kuja kwangu mimi ukaja kuniambia masuala ya mtu wako, eh? Isi kufezeshana huko, eh?
Sina mtu mwingine wa kwenda kumwambia. Nimeona wewe unaweza ukapata msaada kwa sababu wewe kidogo umeshakuzoea. Sina mwingine wa kumwambia, nitamwambia nani? Nisaidie Jalala, nakuomba.
Nisikilize nikwambie, kuhusu kazi kwangu sio shida, na hizo mishemishe unazosema kuna shida kabisa, lakini nitafanya hivyo kama tutakubaliana.
Sawa, kama huwezi kunisaidia, haya, mimi naondoka.
Oh, mkataba wa amani, mkataba.
Batuli, fikiria hilo nami nitakufikiria.
Jalala huyo, Jalala huyo, Jalala huyo anateseka. Oh, mkataba huo, mkataba huo wa amani. Oh, mkataba huo, mkataba huo wa amani.
Habari. Safi. Ni nani aliyekupa idhini ya kuuza maji kwenye hichi kisima?
Hakuna alonipa idhini, ila nilivyokuja nimekuta maji yamekauka huko, kwa hiyo nimeweka pipe, ndio maana watu wanachota na hela.
Sasa mimi nataka hichi kisima ukiache.
Sikia bi mkubwa, stop kadi hizi, stop kadi tatu. Nimekwambia hapo nimeweka pipe, kwa hicho kisima kinatumia umeme. Subiri maji yangu yote yaishe, afu nikuachie kisima chako.
Kumbe wajeuri eh? Halafu sije hapa kwa ajili ya malumbano. Endelea kukaa hapa ndani ya masaa haya mawili, nikuitie pira ije likubebe ukae chakula cha manyampara.
Wewe unajua nafeli sana kichao wangu. Wewe unajua kabisa. Mimi nipo upande wa blue, kwa upande wa samani. Sasa leo unakuja unajichomeka upande wa blue, mshikaji wangu.
Ah. Sikia mwanangu Kipete, nikwambia kitu kimoja. Sio kama nimejichomeka au vipi? Yeye mwenyewe mshikaji kanifuata tu, "Nduza, nataka unisambazie mazingira yangu, si unajua ile. Eh, wewe kutoka na hapo yenyewe kontawa, si unajua unafahamika, mnyongaji mzuri." Nikaona so fresh, isiwe shida, mimi nikakubali kutoka na ile mwenyewe unajua mwanangu mimi na fight, unajua unatafuta ujue maisha yangu yaende sawa. Kwa nikaona isiwe kesi, mimi nikakubali tu nikaendelea kufanya kazi yake. Sidhani kama kuna tatizo hapo.
Sasa unavyoona mwanangu, maisha yenyewe yalikuwa magumu, biashara yenyewe ngumu, mshikaji wangu. Unakuja unajiweka hapo hapo. Umefeli. Sema baridi mwenyewe.
Na kingine nikwambia kitu kimoja. Unaona hata mazingira yenyewe. Mimi sasa hivi blaza kwenyewe nishamkataa. Unajua kwa nini? Oa, ule mzigo ule unigee wenyewe mwanangu famba. Yaani nimepeleka kwa matajiri huko nakwambia umenikataa kata kata. Si unajua ile. Yaani nimekataa ile ile mambo mwanangu mzigo yenu umetuletea. Kwa kuanzia leo hii, unaona blaza kwa wenyewe, mimi nishamkataa. Kwa mimi nitabaki na bosi wangu Masamaila basi.
Ndugu za. Ndio maana nakwambia bado kwenye haya mambo, si unajua? Yaani wewe bado katika mizigo hii hapa tunakopanga. Si unajua? Wewe unachukuaje mzigo bila kutest, askari wangu?
Yaani hapo tu mwanangu ndo nilipofeli yani.
Na mimi ndio maana nikwambia bado. Sema mimi mwenyewe nini unajua?
Yeah.
Nakimbiza mzigo wake wa mwisho, si unajua? Kiisha mimi hizi biashara basi kutokana na nini? Sasa mimi nipo kama mtu. Na mtu kashanipanga ile na mazingira ya kazi ananikusia.
We.
Ni masuala ya kukaa kukimbizana na mamwela sasa hivi sitaki.
Kwa sababu umetulia na mtu nini, mtu kakupoza yani.
Oa kibosi sasa hivi askari wangu.
Ah, baridi mwanangu, niye nikwambie kitu. Unaona mimi maisha yangu.
Yeah.
Maisha yangu ndo kazi yangu hii. Si unajua ile kutoka na mimi mwenyewe na fight, sina kazi nyingine, yani ndo maisha yangu mpaka uzeeni yani.
Mpaka uzee ni vipi atakiwa na familia mzee?
Ah.
Chagua sasa katika kimwanafunzi chako au ile jimamu.
Wewe unataka kwanza kuzingua au vipi? Wewe kipete wewe.
Oh, mkataba huo, mkataba huo wa amani.
Cha kwanza mimi sipendi dharau siku zote, sawa. Mimi ukiniita Zuchu isha na wadhifa wangu, sawa.
Niita bwana Ticha Zuchu. Kama imekushinda basi hata Madamu Zuchu.
Basi.
Sipende dharau bwana.
Basi samani, nisamee mimi. Madam Zuchu.
Hebe.
Sasa basi, naomba nizime masikio yako dakika sifuri tu. Nataka kuongea na wewe.
Mimi nakusikiliza.
Sasa basi ilikuwa hivi, mimi hapa nimepewa malalamiko. Kaja hapa mzazi wa yule Sajda. Akanipa malalamiko kuhusu wewe. Kaniambia kwamba bwana wewe umetoka ulikotoka ukatoa mbariga zako ukaenda mpaka kwake kwenda kumdai ada. Kwa nini mimi sijui baba kama anadaiwa? Kwa nini umeenda kunidhalilisha? Na kwa nini lini ulifanya hiyo kazi?
Nikwambie tu kweli saa. Mimi nilivyosikia kwamba ule mdada atoi hela na ndaidai saa. Mimi nikasema ndo hapa hapa.
Yaani siku nyingine umekuja umerudia, aisee sitokuelewa. Sijui hata nini kitaendelea.
Mimi sina kazi saa.
Kazi yako lakini si unajua ile kuleta pale.
Mimi jua.
Na kwa nini uvuke mipaka?
Nisirudii tena saa. Mimi sina kazi tarudisha mtwaa saa.
Mimi nimekuamini, yani nimekuamini kweli kweli na watoto wangu wamekuzoea wewe pale.
Kweli.
Kwa hiyo kosa langu mimi kukuamini wewe kukuweka pale.
Shobo tu basi.
Na lini wewe, tangu lini wewe watu wakalipa ada kwa kugea wewe? Lini walikugea wewe ada za watoto pale?
Basi saa napiga makofi.
Sitaki hata kusikia tena, sitaki. Unanielewa eh?
Sawa. Usinifukuze sawa.
Sikufukuzi lakini sitaki kusikia tena.
Sawa.
Tusiharibiane, sawa? Yaani usijui nisemaje. Umeniharibia kiufupi.
Pole sawa.
Sawa eh?
Sawa.
Sitaki. Sifanyi.
Hutaki.
Haya.
Yaani kichangu jana umenikata kinoma, ni sikuficha wala nini kichangu. Yani ndo nini sasa rafiki yangu umeniletea sesheni kama vile sasa. Alafu tena barabarani kabisa. Alafu unafahamu fika. Kwa mimi naishi vipi mtaani? Sesheni zangu zote unazijua. Kwa nini sasa umeleta tantalila kama vile? Sasa mimi naonekana sina namba mtaani nini?
Yaani alonitibua mimi huyo mwanamke wako. Yaani ndo alonichanganya kabisa.
Hata kama wewe unaenda longi, yani usingeniletea sesheni kama zile. Yani wewe unajua kabisa kwa mimi mtaani ninapoishi, eh. Mimi hapa nina namba. Sasa umepiga makelele mayowe nini watu wote wewe wamesikia nini, unajua kabisa kwamba huyu muuni hana namba, kati unajua kabisa kwamba mimi nina namba, afu namba yangu ngumu. Ya mwisho kabisa 9 na 9 midatu kuongeza moja na kwa imepagawa. Alafu unaleta sesheni kama vile ndo nini sasa?
Basi nisamee, haitojirudia tena. Ila mwambie wewe mwanamke wako kokote anakoniona aniache na habari zangu. Akinifuatilia nitakiwasha nilichofanya pale kidogo. Yaani ndo atakuja kuhadisia.
Hiyo ndo kitu ndo spendi. Yaani hiyo kitu ndo spendi kabisa yani. Yaani hapa nakuelekeza alafu unaleta mdomo wako. Alafu nisikilize. Unaona mimi? Wewe unajua kabisa mimi ninapoishi mazingira yangu, alafu unajua kabisa roho yangu jinsi ilivyo. Sawa. One time moja unapoongea, mimi sipendi unipandishe sauti. Shusha sauti, jikute mwanamke. Sijui unanielewa. Alafu ujue kwamba upo na mtu aina gani. Sio unampandisha sauti, unampandisha sauti mimi.
Nisamee, yaishe basi. Ila mimi kuna kitu hichi kimoja nataka nikuombe. Kwa nini usiachane na mwanamke wako kabaki na mimi?
Sikiliza nikwambie. Huyu mimi ndo mama mtu kama nilivyokuambia. Sijui umenielewa? Mimi siwezi kuachana naye kwa sababu mimi nimetoka naye mbali sana. Yaani nilipotoka nao mimi huwezi jua. Kwa sasa mimi cha kukuomba labda yani. Yaani ile nimekusaidia saidia yani. Si unajua ni kisela kiniga yani. Tuishi hivi kama tunavyoishi. So mimi niachane na wewe haiwezekani. Yaani mimi ndo mama mtu yani. Si unajua.
Basi sikia.
Yeah.
Yeye ashike nafasi yake, mimi nishike nafasi yangu. Habari za kuonana barabarani kutiana aibu, mimi sitaki.
Ana noma, wewe kausha poa. Mimi nikiona naye nitamuelekeza, ndio baba na kausha bana, mimi mtoto ile si unajua. Sio mama mtu ndo hivyo bana, kausha leta mambo mengi. Lakini mimi nakubelieve ujue. Sema ni mapepe ujue. Afu mapepe yako ndo anachanganyaga ujue, mimi ujue unanipagawisha ujue, umepandisha sauti pale nusu kukutia kibao. Sema niko na huyo hapa mama mtu bana, nikimtia kibao atakuwa noma.
Na zisingeiva kabisa, au nipige unanipigaje?
Sasa mimi nitaanzaje? Kwa nafanya Ndio.
Fresh.
Swahilini, kuna siri nzito Swahilini.
Vitu vingine vinatokeza kisalula saa, na hii ndo salula yenyewe saa. Umeona miguu kwa ajili ya kusamba kukutafuta amia amia silali saa, nikinywa maji na kuona kwenye glasi saa, nikitembea mindo kabisa saa, na kuwalopa ni usiulize, nikaenda kuiji chooni ndo kabisa na kuona mtoto wa watu. Nikwambie kweli saa, miwezia wazifa wangu tu wananiita Zuchu ticha Ticha Konde, Makonde wa kwanza kuja nchini Dar es Salaam. Sawa, nondo wadhifa wangu, usiulize kazi nilizokuwa nazo. Bwana wewe, unavyoniona hivi sawa, na shule hii moja ya vidudu sawa, wanafunzi wangu pale wa vidudu 22 bwana sawa, unavyoniona mimi sawa, na basikeli ya ulisi bwana sawa, unavyoniona na kingine ndani kule na viatu hivi nda mbili, moja nimeacha ndani, nyingine ndo inotembelea sawa. Mimi kuzunguka sana ukweli sawa, kutoka moyoni mwangu vunguni sawa, nimezako nimekupenda Zuchu sawa.
Kumbe wewe la hovyo eh? Kwa hiyo kunisimamisha kote kunipiga mikelele yako nakupenda nakupenda. Wewe kama mpenzi wangu jalala. Au ndo uchizi tena una kwanza?
Nakwambia tu kweli sawa, hata kama unautia isumu sawa, nimeshatumia azuma sawa, nishakupenda nelo jala hilo kwa ajili ya machizi, hata ujinga sawa, utakuwa na wewe chizi
Ovyo.
Oh, mkataba wa amani, mkataba. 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 E Mola.
Ndio kitu gani hiki? Ina maana yule mwanamke tumepigana naye hujaridhika, si ndio?
Oa, sikilizeni. Kwa mnataka kuzingua tena na leo mnataka kuleta session zingine tena leo. Vipi nyie? Nashindwa kukaza nyie.
Kwanza wewe usichokelea kitu gani? Mtu akutaki king'ang'a, pisha njia tupite. Wewe vipi wewe mwanamke usiojielewa? Kung'ang'ania mapenzi hutakiwi. Sio kwa kata kwa kata.
Wewe tulia, wewe tulia bwana. Wewe tulia wewe. Wewe nyinyi mbona kama hivyo nyinyi mnaleta session? Wewe tulia wewe. Mbona unabwata? Wako mimi nakuelekeza na miki chao na miki chumdeko. Mimi nakutolea petano chukulia poa. Mnagombana nini sasa? Na wewe vipi sasa? Nilikwambiaje? Nilikuelekeza nini wewe? Oa, nisikilizeni mimi natoa sheria hizi tatu. Sheria yangu ya kwanza sitaki mkinuniana. Sitaki nione mkinuniana hata kidogo. Sheria ya pili nataka mkionana mna kupigana. Sheria ya tatu sikilizeni mpaka dakika unaona mimi mshanileta dharau mpaka dakika hii ninapowaambieni. Alafu mnanijua kabisa nilivyo yani. Mnajua kabisa roho yangu jinsi ilivyokuwa mbaya. Mnajua kabisa kwamba sitaki na mtu. Na nikichacha mnafahamu kwamba siliki. Nisikilizeni, sitaki mtu aina yoyote hapa. Sikutaki wewe, sikutaki wewe. Ondokeni. Ondoka basi. Na wewe ondoka nimekwambia. Wewe nyewe vipi mnaleta madharau nyewe watoto nyinyi bwana nyinyi kwa wake zenu nyinyi. Wewe mnanichanganya ujue mpaka dakika hii. Kwa nyewe vipi bwana mimi naonekana sina namba mtaani mnanichanganya bwana kwa babake zenu bwana. Nifanye nini nyinyi? Afu na wewe ume ndio utakuzingua wewe. Tutakutana huko. Hizo kubulele bila manje wewe na konti ile. Kwa babake hapo oa mimi niga ujue kwa babake hapo watoto wa session.
Ticha Zuchu, mbona kuna siku nikuja shuleni kwako sijakukuta?
Mimi nilijua tu kama utakuja kunitembelea. Umemisi utambaza utamu eh? Nikwambie tu kweli, sasa hivi nipo huko Tambe juu, ndio huko nilipo huko nawasambazia utamu. Tena naniogopa wakiniona tu, Madam Zuchu, Madam Zuchu wenyewe. Acha, lakini mimi najuta kuhamia kule. Ni ukweli, mpaka leo sijapata mwanafunzi aliyokuwa bora kama Samaila bwana. Unaona kuja mwingi bwana, kwa nasema mang'ong'ongo tu na malopa. Nikwambia sifuri jumlisha sifuri, nikwambia 100, 100 jumlisha 100, ni boksi tu mumekikwani. Mioyo inauma sana.
Hata hivyo Ticha Zuchu, mi siwezi kurudi tena kwenye darasani kwako kwa sababu nishafika sehemu nyingine kielimu.
Umepanda juu, kwani upo darasa la ngapi?
Mimi niko darasa la 4.
Tuachane nayo tena, nimekumbuka saa, mwambie baba yako Mwalimu Zuchu, Madamu Zuchu anadai pesa yake miezi.
Madam tena
Hivyo hivyo bwana, nimemwambia nataka pesa yake miezi
3.
Mitatu na sipoleta hiyo pesa. Wewe cheki upate.
Oh, mkataba wa amani, mkataba. Oh, mkataba.
Nduza, ulipofikia ni dharau kubwa. Tena ni dharau. Wewe sio kumchanganya mdogo wangu na Umi. Nduza, nimekuja hapa sio kwa heri, mimi nimekuja hapa kwa shari. Na nimekuja tuonyeshane.
Wewe mshamba ni nocho chomdeko ni nono kia block unaniweza.
Kwani wewe unatakaje? Wewe bora ni
He, oh, he, kuba babake wallahi. Wewe. Wewe unanipiga mbona unanijua?
Wewe unatakaje?
Wewe unanijua?
Unatakaje?
Wewe mbona unanijua vizuri mimi? Wewe sikiliza wewe. Wewe. Unaona nini? Wewe niangalie vizuri. Wewe sasa hivi nishapagana nimechacha siliki. Unanijua vizuri wewe. Unajua vizuri na kuuliza. Kudadeki inuka, inuka, inuka. Nisikilize nikwambie wewe mtoto mdogo, sijui unanielewa. Wameshavuruga mpaka dege nishapagaa. Nimepagaa. Kuna dege ndio vizuri. Nisikilize wewe. Nisikilize vizuri. Unaona mimi unavyoniona mimi? Wameshapagawa unavyoniona katika maisha yangu. Sijui unanielewa? Huyu dadako wenyewe poa. Unasikia sijui unanielewa? Huyu dadako fresh na 28 kule ukienda longi naenda kukanyaga vile vile kama unavyokanyaga dada yako. Wewe mshamba nini? Mshamba nini?
Da, ubaya huo, ubaya huo, ubaya wa uzwi, ubaya huo, ubaya huo, ubaya huo, unakuja mara moja, ubaya huo.
Kurwa, kimekusibu nini tena hadi kumfuata Nduza? Na nilikusihi sana kwa utaelekea kule na ukakubali.
Kwa ule muda mimi nilikusikiliza, lakini nikakaa nikafikiria hiyo maneno yake Nduza na dharau zake, nikajikuta nazidi kupandwa na hasira, nikashindwa kujizuia, ikabidi tu nimfuate.
Ni sahihi kwa upande wako, ila Kurwa, unaelewa fika Nduza ni mtu wa namna gani? Nduza muhuni yule, muda wote anakaa na magenge, anatumia mihadarati. Ilikuwa kwa vyovyote ni hatari sana kuelekea kule peke yako. Kurwa, ninafikiri kwa mtu mwenye akili zake timamu asingeweza kuelekea kule akiwa peke yake. Ni vyema ungetumia hata plani ya kwenda kutoa taarifa polisi, ila sio kwenda peke yako kule, ni kuhatarisha maisha yako Kurwa.
Mdogo wangu Rumi nampenda sana na ninampambania asome ili aje kufika malengo yake na sio kujiingiza kwenye mahusiano yasiyokuwa na msingi. Na isitoshe, mtu anaingia naye kwenye mahusiano ni muhuni, yaani ni mvuta bangi. Unafikiri inakuwaje?
Ila mi nafikiri ungetumia muda mwingi sana kukaa na Rumi na kumwelewesha juu ya mapenzi na shule, kwa sababu ni vitu viwili tofauti.
Sawa, mimi nimekuelewa.
Pole sana rafiki yangu. Na vipi, umeenda kutoa taarifa kituo cha polisi?
Hapana, sijatoa taarifa yoyote.
Sawa. Na umeelekea kituo chochote cha afya kuangalia afya yako sasa hivi?
Ndiyo, nimeenda, ila nimepatiwa tu dawa ya kupunguza maumivu. Nimeitumia kidogo, sasa hivi naona afadhali.
Basi sawa, mimi nimepitia nije kuona hapa na misha naenda kushughulikia huko, nitakucheki baadaye. Basi nitapitia hapa tena.
Sawa, haina shida.
Kwa mkorongwa siendi tena mbaya we, kwa mkorongwa siendi tena ni mchawi we, kwa mkorongwa siendi tena ni mbaya we, kwa mkorongwa siendi tena ni mchawi we.